Stefano viene accusato falsamente e lapidato brutalmente, ma nel buio dell'odio lui fa splendere la luce di Gesù, prega per i suoi uccisori e li perdona.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baada ya maadhimisho ya sherehe ya Noeli, Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 26 Desemba naadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Stefano, Shemasi na shuhuda wa kwanza mbinguni, sikukuu ambayo ina uhusiano wa pekee kabisa na sherehe ya Noeli, kwani fumbo la umwilisho linapata hitimisho lake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kwa wafu. Mtakatifu Stefano Shemasi ni shuhuda wa kwanza kuyamimina maisha yake kwa ajili ya kumtangaza na kumshuhudia Kristo Yesu na kanisa lake. Ni kati ya mashemasi saba waliochaguliwa na mitume wa Yesu kwa ajili ya huduma kwa jumuiya ya Wakristo wa kwanza, utume ambao aliutekeleza kwa muda mfupi sana ikilinganishwa na matumaini ya mitume wa Yesu. Mtakatifu Stefano alikuwa ni mtu mwema, mwenye kujawa na roho na hekima. Alitenda maajabu na ishara, kisha akafungwa. Akabahatika kuwa ni shuhuda wa Yesu pamoja na kupewa neema ya kutafakari utukufu wa Kristo mfufuka, kiasi hata cha kutangaza umungu wake. Kabla ya kifo chake akajiaminisha kwa huruma na upendo wa Kristo Yesu. Katika mateso makali akathubutu kuwasamehe watesi wake mbele ya Kristo Yesu ili asiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya, akalala usingizi wa amani baada ya kupigwa mawe hadi kufa. Kwa ufupi sana, Mtakatifu Stefano ni mfano bora wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake, msamaha, unyenyekevu na utii, mfano wa Kristo katika maisha na utume wake. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa sala Malaika wa Bwana Jumamosi tarehe 26 Desemba 2020, sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shemasi na Shahidi, akiwa kwenye maktaba ya kitume amemwelezea Mtakatifu Stefano kuwa ni shuhuda wa mwanga angavu unaong'aa gizani. Kama ilivyo kwa Kristo Yesu, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mtakatifu Stefano akashutumiwa kwa uongo, akauawa kwa kupigwa mawe hadi kufa. Lakini katika giza la chuki na ubaya wa moyo, mwanga angavu wa Kristo Yesu umechomoza gizani. Akasali kwa ajili ya watesi wake na kuwasamehe, akapata nguvu zote hizi kutoka kwa mwanga wa Kristo. Ni shuhuda wa kwanza wa Kristo Yesu na kanisa lake kati ya umati mkubwa wa waamini wanaoendelea kushuhudia mwanga katika giza la maisha ya mwanadamu hadi katika nyakati hizi. Hawa ni watu wanaojibu ubaya kwa kutenda mema, watu wasiojiruhusu kutumbukia katika vita wala uongo, lakini wanajitahidi kuvunjilia mbali mnyororo wa chuki na uhasama kwa upole wa upendo. Mashuhuda hawa wanachomoza alfajiri ya Mungu katika giza la ulimwengu. Kila Mkristo anahimizwa kuwa ni shuhuda amini wa Kristo Yesu kwa kumfuasa Kristo kama alivyofanya Mtakatifu Stefano, mfano bora wa kuigwa. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, na kwamba Kristo Yesu anaishi ili kuhudumia kwa kuwa ni shemasi, yaani msaidizi na mhudumu wa mezani. Shuhuda ni mtu anayejitahidi kumwiga Kristo Yesu kila siku ya maisha yake hadi siku ile, kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu atakapokamatwa, kuhukumiwa na kufa nje ya mji. Yesu akasali kuwaombea watesi wake na hatimaye kuwasamehe. Wakati wakimpiga kwa mawe, Stefano naye aliomba akisema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Baba Mtakatifu anakaza kusema katika ulimwengu mambo leo kuna haja ya kanisa kuwa na mashuhuda wanaothubutu kuendelea kusali na kusamehe kama mfano bora wa kuigwa. Kati ya watu walioombewa na Stefano alikuwepo pia kijana Sauli aliyeona na kushuhudia vyema kuuawa kwake. Lakini baadaye kwa njia ya neema za Mwenyezi Mungu, Sauli akatubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu, akageuka kuwa ni mtume na mwalimu wa mataifa, misionari aliyejisadaka bila ya kujibakiza kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu sehemu mbalimbali za dunia. Mtakatifu Paulo amezaliwa upya kwa neema ya Mungu na kwa njia ya ushuhuda wa msamaha wa Mtakatifu Stefano Shemasi na Shahidi, kiasi kwamba amekuwa ni mbegu ya toba na uongofu wake. Huu ni ushuhuda kwamba matendo ya huruma na mapendo ni cheche zinazoweza kuleta mageuzi makubwa katika historia ya maisha ya mwanadamu. Haya ni mambo ambayo yamefichika katika uhalisia wa maisha ya kawaida. Hii inatokana na ukweli kwamba Mwenyezi Mungu anaongoza historia ya ulimwengu kwa njia ya ujasiri wenye unyenyekevu wa watu wanaosali, wanaopenda na kusamehe.
Hawa ndio watakatifu ambao ni majirani wa kila siku wanaoshuhudia wema na huruma ya Mungu kwa njia ya matendo yao yanayoigeuza historia ya ulimwengu. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema hata katika ulimwengu mamboleo kuwa kweli ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu kwa watu wa kizazi hiki. Ushuhuda wao umwilishwe katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Wajitahidi kuwa ni mwanga angavu wa Kristo Yesu katika maisha yao. Wawe na ujasiri wa kuwakumbuka na kuwaombea wakosefu na wadhambi, watu wanaoogelea katika shida na magumu ya maisha. Msamaha uwe ni dira na mwongozo wa maisha ya kifamilia na kijamii, kwa kuruhusu mwanga wa Kristo Yesu uweze kuingia katika maisha yao. Msamaha wa Mtakatifu Stefano Shahidi umeleta mageuzi makubwa katika historia ya kanisa, umegeuza ubaya kwa kutenda wema. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwaalika waamini kuwakumbuka na kuwaombea wale wote wanaoteseka na kudhulumiwa kutokana na imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya mashuhuda wa imani inaendelea kuongezeka maradufu kuliko hata ilivyokuwa kwenye kanisa la mwanzo. Mwishoni mwa tafakari yake, Baba Mtakatifu Francisco amewaweka waamini wanaodhulumiwa na kunyanyaswa chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria ili awasaidie kujibu mapigo haya kwa huruma na upendo kama mashuhuda amini wa Kristo Yesu wanaoweza kushinda ubaya kwa kutenda wema. Kutoka studio za redio Vatikani, katika kumbukumbu ya Mtakatifu Stefano Shahidi na shuhuda wa huruma na upendo wa Mungu, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.